Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, tukumbushane hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayozungumzia kuhusu neema mbili ambazo kwamba watu wanazipuzia, watu hawazitilii umuhimu, watu hawazitilii maanani. Ni neema gani hizo mbili? Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh, rawahu al-Bukhari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuna neema mbili ambazo kwamba watu wanazipuzia, wanazidharau, watu hawazichukulii kwa umuhimu, hawazitilii maanani. Neema zenyewe mbili ni as-siha, ya kwanza ni afya, ya pili faragh. Faragh ni muda ambao kwamba mtu hana kitu cha kufanya, kama vile baadhi ya watu wanaita free time. Hizi ni neema mbili ayuhal muslim, ni neema kubwa ambazo kwamba Muislamu akizitumia zitamfaidisha yeye fi dunya wal akhirah. Neema ya kwanza tukizungumzia japo kwa uchache ni neematu siha, neematul afya, ile neema ambayo kwamba uko na afya yako, uko na siha, hakuna mahali unaumwa, yani unajisikia uko masha Allah, afya yako iko mzuri, unaweza kulala, unaweza kula, unaweza kutembea, unaweza kufanya haya na yale. Wallahi thumma wallah, hii ni neema kubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwapo Muislamu ataitumia katika njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni wangapi katika sisi tunatumia neema ya afya vibaya? Yani Mwenyezi Mungu amekupa afya, badala ya kutumia afya yako katika mambo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, badala ya kutumia afya yako wewe uwe ni mwenye kuswali na kusoma Qur'an na kufanya mambo ya khair, unatumia afya yako kwa njia mbaya, unatumia afya yako katika njia ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wala hujali, umejisahau. Je, unangoja wakati uwe mgonjwa upelekwe ICU ndio wewe uanze kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie? Kwa nini katika afya yako usiwe ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Taamali na kuzingatia hilo. Neema ya pili ambayo kwamba watu wanaipuzia ni ile neema, neematul faragh, ile neema ambayo kwamba uko na free time. Time uko nayo, unaweza kufanya mambo yako vizuri. Hiyo time itumie vizuri, itumie katika njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia time yako katika kutafuta ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia time yako katika birrul walidain, kufanyia wema wazazi wawili. Uko na time, wazazi wako bado wako hai, labda tumia fursa kama hiyo kuwafanyia wema wazazi wawili, kukaa na familia yako na kuzungumza nao kwa uzuri. Tumia time yako kufanya dawa, tumia time yako katika mambo ya khairat, tumia time yako katika mambo ambayo kwamba yatakusaidia wewe fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Wala usiwe katika wale ambao kwamba wanapoteza time zao, mwisho utajutia wewe. Time uko nayo, tumia vizuri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.